Lamu Highway in Tana River and Lamu counties have urged the government to repair the damaged sections of the highway to ease transport. The commuters claim that it has been closed to a year after the road was damaged by the El Nino rains, but repair works have never started to date, hence inconveniencing transportation of goods and services. Led by Athman Ali, a fish transporter based in Lamu, the commuters are demanding a quick response from Roads Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, saying that he needs to visit the area and see what the users of the roads of that road go through.
Hii barabara kutoka ikatike sahii ni mwaka na shida ikatika, wanaweka mawe nao kuna delay pale, inatuharibia gari. Gari zingine ziko chini, kama gari ndogo zinapata shida, zinakwama hapo. Hata mara nyingine inabidi sasa kukuwe na traffic jam hapo ndo watu wavurutwe. Upande wa mizigo ni shida, unakuja na boti unawekwa hapo mbele, unaacha gari, una flood mzigo kwa boti, unapeleka kwa gari nyingine, side ile nyingine, ndo unakuwa na delay.
Tunaposafirisha watu kutoka Mombasa kupeleka Lamu ama wageni kutoka Lamu kuwapeleka Mombasa, inakuwa ni changamoto kama mnavyoiona. Ilikuwa tunatumia masaa kidogo, lakini sasa tunachukua muda mwingi. Wakati mwingine tuna mizigo kama samaki, inabidi wanaharibikia njiani kwa sababu ya barabara nimekuwa ni shida. Juzi kuna trailer lilikuja likakwama, ikabidi usafiri usitishwe. Hatuwezi vuka na boti, magari hayawezi vuka upande wa pili.
Wale wafanyabiashara hakika wamepata hasara, na mpaka sasa hatujaona kwamba dalili yoyote kutengenezwa hizi barabara. Bado utaona imefanya vitu tu temporary temporary, basi hatujui tena itatengenezwa lini.